Taharuki ilitanda eneo la Elburgon, Molo, kaunti ya Nakuru baada ya wakazi kuandamana wakidai haki kufuatia mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno Jumamosi usiku.
Na wakazi wenye ghadhabu walichukua mwili wa mwanaharakati huyo kutoka hifadhi ya maiti na kuupeleka hadi kituo cha polisi kabla ya kuanza safari ya kuelekea nao hadi nyumbani kwa mbunge wao Kuria Kimani.
Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu ni kwamba polisi wanasema wameanzisha uchunguzi.
Jumapili asubuhi na anga eneo bunge la Molo iligeuka. Wakazi waliojawa na hamaki wakivamia hifadhi ya hospitali ya Nyayo mjini Elburgon na kuchukua mwili wa mwanaharakati Richard Otieno aliyeuawa baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana Jumamosi usiku. Moja kwa moja walielekea hadi kituo cha polisi cha Elburgon wakitaka majibu kutoka kwa polisi, kwani Otieno amekuwa akikashifu serikali na uongozi wa Molo. Maafisa wa usalama walikuwa na wakati mgumu huku wakiahidi uchunguzi wa kina.
Tulipokea ujumbe hivi asubuhi kwamba alimepoteza uhai wake kutokana na kushambuliwa na majambazi ama watu ambao hawajajulikana, wakampiga choka ya nyuma ya kichwa na akaweza kuaga.
Amekuwa ni kijana mkakamavu na ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kuweza kusema yale mambo mabaya ambayo yanafanywa kwenye taifa la Kenya, na pia amekuwa akiongea kuhusu mambo ya abduction ambayo imekuwa ikifanyika katika nchi ya Kenya, na amekuwa akikashifu kwa uchungu mwingi kabisa.
Umati ulielekea nyumbani kwa mbunge wa Molo Kimani Kuria wakibeba mwili huo wakitaka majibu kuhusu mauaji ya mkosoaji wake mkubwa. Barabarani wakiwasha magurudumu na kuweka mawe kuzuia usafiri. Hata hivyo, GSU waliwadhibiti.
Alikuwa mmoja ambaye alikuwa ameakusiwa kupanga maandamano ya kuharibu kwa mbunge wetu hapa Molo. So kutoka hiyo time amekuwa threatened, amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media. Tunataka tu haki itendeke. Yule ambaye amefanya kitendo hicho ikuwe ya mwisho.
Kimani aliyekanusha uhasama kati yake na Otieno amekashifu mauaji yake na kutaka maafisa wa usalama kufanya uchunguzi.
Hakuna mtu yeyote, whether tunakubaliana naye kisiasa au la, ambaye anafaa kukufa kinyama kama jinsi ambavyo imefanyika. So naomba uchunguzi ufanywe, na sisi kama wananchi wa Molo niwakumbushe maneno kama haya, tunajua mahali ambapo yametupeleka. Wananchi tuweke amani.
Haikubainika mara moja ulikopelekwa mwili wa Otieno baada ya waandamanaji kutoweka nao walipotawanyishwa na maafisa wa usalama. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.